Hii ni jioni yako, ni jioni ya baraka, ni jioni ya utukufu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Amen. Amen. Asante. Basi naomba uketi pale ninapomalizia maneno yangu. Eneo la mwisho katika vitu ambavyo havisemwi sana, kwenye Shilo lazima uingie na nadhiri zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Ana alifanya hivyo, akaingia na nadhiri zake za dhabihu. Na hizi dhabihu zilikuwa na maana mbele za Mungu, zilisababisha yule mtoto Samueli aliyekuwa anahitajika mbele za Bwana apatikane kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja umeingia kwenye hii madhabahu, umelisikia neno ni kweli, umemsifu Bwana ni kweli, mafundisho ni kweli, lakini kuna eneo moja bado limepunguka kwako, na hili ni eneo la nadhiri. Hebu sema nadhiri. Hii ni sadaka yenye muhimu sana katika Shilo. Yaani unaweza ukasahau vitu vyote, lakini kwenye Shilo Hana alikwenda na nadhiri zake. Akasema, Bwana ukinitendea hili na mimi nitafanya hili kwa ajili yako. Ninatafuta watu ambao watasababisha Shilo hii ya 2022 hii neema iwe waziwazi kwenye maisha yao, waachilie nadhiri zao mbele za Bwana. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Kama utalisikia neno na ukaondoka umefundishwa, lakini haukuachilia baadhi ya vitu ambavyo vinaambatana na madhabahu hii, kuna mahali unaweza ukasababisha muujiza wako kuchelewa chelewa. Mwambie jirani yako, usikubali muujiza wako uchelewe chelewe. Mwambie tena, usikubali muujiza wako uchelewe chelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi ninaomba niweze kuinua watu wachache tu ambao watasimama kwa ajili ya kuweza kumwambia Bwana, hii ni nadhiri yangu mbele zako.
Hana alikuwa na kilio cha ndani, kilio ambacho hakizibwi na mume wake wala na ndugu zake wala na mali alizokuwa nazo, kinamhitaji Mungu mwenyewe. Kuna maeneo unapita, nataka nikuambie, akili zako hazitaweza, jina lako kubwa halitaweza, lakini Mungu aliye mbinguni anakwenda kuingilia kati. Tushangu akasema Hana aliweka nadhiri, aliapa mbele za Bwana akasema, kama nikipata mtoto mimi Hana ambaye nimezomewa mtaani, nitamrudisha kwa Bwana. Shilo hii ni kweli, neema imefunuliwa. Unahitaji kitu gani Bwana akutendee kwenye madhabahu ya Shilo? Nilifundisha siku moja hapa nikasema madhabahu inalindwa, madhabahu inaponya, madhabahu inaua, madhabahu inahuisha na madhabahu inakula. Haleluya. Sijui wewe uliyekaa kwenye kiti una mpango gani na Shilo hii. Kuna mambo unasema Mungu anifanyie. Mungu, mtu wa Bwana amesema Mungu hahitaji watu wa dini. Dini ni mbaya. Dini inampa mtu mazoea. Dini huondoa hofu ya Mungu. Uwe mwanafunzi wa Kristo. Baba, neema yako ikazidi juu ya watu hawa, wakabarikiwa wanapoingia, wakabarikiwa wanapotoka, wabarikiwa watu hawa, e Bwana. Nadhiri zao Mungu wa mbinguni, ukasome kila mmoja atakayoandika mambo 7 ambayo Bwana Shilo hii atakwenda kuwa na kumbukumbu. Katika jina la Yesu Kristo imetendeka. Amen. Haleluya. Naomba mafuta, naomba usubiri kidogo. Nipe mafuta kwanza, napake hawa watu mafuta kwa jina la Bwana. Naomba mratibu wako ushuru kwangu, tulia kwanza, bado tunaendelea na watu hao. Utaandika majina yao, hakuna haraka yote utaandika. Haleluya. Najua Bwana atatengeneza njia, Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua, najua, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza
Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Oh, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili, njia ya mafanikio. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili. Mimi najua, najua Bwana anatengeneza njia, hey, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Yesu anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Hata kama njia haionekani, oh, najua mimi anatengeneza njia, hey, anatengeneza njia kwa ajili ya mimi. Najua Bwana Yesu njia ya kuinuliwa, anatengeneza njia kwa ajili, njia ya biashara, najua Bwana anatengeneza njia ya kupata kazi, anatengeneza njia kwa ajili, njia ya kupata watoto, Bwana Yesu anatengeneza njia, Bwana wangu anatengeneza njia kwa ajili, njia ya mafanikio ya kiroho na ya kimwili, na uhakika anatengeneza njia kwa ajili yangu. Mimi najua, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Mimi najua Yesu anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili, njia ya kuinuliwa. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Amen. Asante sana, Mungu abariki. Karibu kiongozi wa ibada.